Wizara yako Mheshimiwa, tulipopata ukuu wa mkoa, siku hiyo tuliyopata ukuu wa mkoa, Mheshimiwa Malima alikuwepo, mimi nilikuwepo. Mimi niliapishwa siku hiyo Ikulu pale. Mheshimiwa Malima hakuapishwa kwa sababu alikuwa tayari mkuu wa mkoa. Lakini baadaye tulipata maagizo ya Mheshimiwa Rais, na katika maagizo hayo ni kushughulikia matatizo ya migogoro ya ardhi na mipaka baina ya mikoa. Kwa hiyo katika kutekeleza hilo ilibidi tukutane. Tukawa tumekutana kikao cha kwanza Babati. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa wizara yako alikuwepo kwa shughuli za kikazi. Alipoambiwa kwamba na sisi tupo, akaja kutusalimia. Na baada ya kutusalimia, Mheshimiwa Malima alitoa wazo kwa uzoefu wa mtindo wa uzoefu aliokuwa nao yeye kikazi. Alikuwa anatoa wazo, lakini alikuwa kama anatoa maelekezo kwamba kuna swala hili, na Mheshimiwa Rais amesema kwamba wakuu wa mikoa wa mikoa minane, aliposema Mheshimiwa Rais mikoa minane ambayo itapitiwa na mradi wa bomba la mafuta. Yeye nimekuwa namsikia tangu jana anasema mikoa ambayo itapitiwa na bomba. Lakini Mheshimiwa Rais alisema mikoa ambayo itapitiwa na mradi wa bomba la mafuta. Mheshimiwa Waziri, utanisamehe, lakini Tanga Pwani, alafu jirani sana Mombasa. Sasa wewe Mheshimiwa Waziri, rekodi yako ni nzuri, ni mtu mwaminifu, mwadilifu. Sijui vizuri rekodi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini anaposema mikoa ambayo itapitiwa na bomba.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC.
Wekeza katika uzalishaji wa alizeti. Jenga uchumi wa Tanzania. Twenzetu Lubumbashi.